Dakika ya 90. Dakika ya 90.
Elson baba, nina njaa mama yako, toka nimefika hapa sijala.
Hebu ongeza sauti na mimi nisikie njaa. Unasemaje?
Ina maana hujasikia au hujanielewa? Nina njaa mama yako.
Hivi mama, hapa ni hotelini? Hii ni hoteli? Hmm? Raba ndio mama na wewe raba nikuulize swali jepesi tu. Aliyekuleta hapa ni nani?
Ni Kadudu.
Kadudu. Sasa mbona swali jepesi? Mpigie simu Kadudu aliyekuleta hapa akakutelekeza hapa akuletee chakula. Hapa hakuna waiter, hakuna mfanyakazi ambaye atakuandalia wewe chakula. Tumeelewana? Hii ni umoja wa watu wabahili duniani ndo mimi.
Tumbebe tukamtupe tu.
Hilo wazo lako zuri, ila tutulie kidogo, giza liingie ingie tu. Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Na giza likiingia kidogo, sasa hivi nzi wengi, macho kuona kodo wanakodoa.
Mimi nilikuwa nasema giza liingie tukatupe.
Sema mwanangu nikincheki marehemu, nasukuti afu dakika mwisho namuona huruma. Unajua huyu mtu wa matukio toka amefanywa kwa mnio huyu hajarudi kanisani huyu.
Si ndio huyo alikimbiaga na divai huyo, alikimbia na divai huyo.
Ndio huyo huyo. Nafikiria ile adhabu ya makaburini, unaambiwa kuna joka lile likija likimdonyoa nsela dongo. Karudi huku kakutana na nge kamgonga tandu. Sasa atapata tabu.
Ninavyomjua huyu marehemu alivyombishi. Nyoka kimgonga nataka mrudishie, tandu nataka mpige na kiatu, huyu atapata tabu huyu.
Yaani mwanangu hata tu msela wangu basi tu Mungu kanichukua tu. Lakini huyu Mungu bora angemwacha tubu. Huyu msela karibu huyu.
Tusubiri giza liingie tukatupe.
Za hivi nini chakula ananiangalia? Mama yangu alinizaa aniweka tumboni miezi 9. Na ananiangalia. Wewe sio mama yangu. Huo mwili unaona huo mwili uliokuwa nao? Mama yangu angekuwa nao zaidi ya mara mbili ya huo. Mama angekuwa anakula mapocho mapocho mazaga mazaga ambayo anakula mimi, angekuwa anakula. Yaani muda wote mama yani achukui dakika mama anakula. Wewe sio mamangu. Wewe mtoto wako Kadudu aliyekuleta hapa kakuacha. Afu jamani, mimi niulize swali. Huyu Kadudu kweli ni mwanao? Au alikubadilishia hospitali wakati unajifungua pale, au akakubadilishia mtoto? Maana tabia ya manesi. Eh? Wamekubadilishia mtoto akupa mtoto, mimi nahisi mtoto wa Adolf Hitler. Ana roho ngumu. Adolf Hitler anajulikana dunia nzima kwamba ana roho gani. Kadudu ameilisi ile roho. Ameshindwa kuacha hata 500. Yaani kakutelekeza angekupa mama ishika na 500. Mwanao kweli yule. Umemzaa Kadudu.
Mama mkubwa nilipokuambia nipo, mamangu mkubwa ndo hapa. Oh, nyumbani. Mama! Mama!
Ebe.
Njoo. Jeba! Jeba, Jeba. Mama. Baby. Huyu hapa ndo mama mkubwa wangu. Mama yangu. Mama, naomba msalimie. Msalimie. Yupo nyumbani. Mama, msalimie. Msalimie baby.
Baby.
Jeba, njoo. Njoo basi Jeba, msalimie. Baby, huyu hapa bro wangu anaitwa Jeba. Jeba, msalimie basi. Msalimie. Baby, upo nyumbani hapa ndugu zangu. Braza, mama yangu. Baby, umeona mamangu? Huyu ndo mama. Huyu hapa ndo bro anaitwa Jeba. Baby, ndo maana nimekuambia nakupenda. Siwezi kukuacha, siwezi kukusaliti.
Dr. Adam, umewezaje kuingia humu ndani?
Nimeingia kama ninavyoingiaga siku zote. Babako anaelewa kuhusu mimi.
Na umekuja kufuata nini hapa na sasa hivi ni usiku?
Babako yuko wapi?
Dadi ametoka.
Hii nini?
Gari yake.
Sasa unaniambiaje ametoka na kati gari liko hapa? Si mara zote ndo anatumia gari hili?
Sasa mimi sijui kaenda wapi.
Anawezaje kutoka akaacha gari?
Pigie simu.
Sasa sikiliza, mimi na babako hatuna urafiki. Babako kaanza kunifatafata, kaanza kunifuatilia. Imefikia kiasi mke wangu haonekani.